Na hili la huyu mdogo wetu Abby Chams naye mara kwenye mahusiano mapya na bwana Harmonize na nini, tukawa tunajiuliza mara mbili mbili, yale mahusiano ni ya kweli ama ni ya kiki? Wewe ulivyoona hivi, kuna mahusiano kweli hapa au ndo mambo ya kwenda mjini?
Jamani, kwanza Carrymastory ndo tulianza kuonyesha. Unajua tulianza kusema kwamba Abby Chams anatoka na Harmonize, watu walihisi kama ni uongo, huyo sio Harmonize, huyo ni Malaika, sijui Malkia Cute.
Mara Kajala.
Mara Kajala, Sanbakora na Mwijaku akajidai kuforce kwamba huyu ni Kajala na nini. Jamani, Harmonize ameamua kuwadhalilisha watu. Unajua kuna watu walienda Mloganzila kwa ajili ya kuongeza shape tu imradi amvutie Harmonize. Sasa hivi mara paka geuka, sasa hivi hataki tena shape makalio, sasa hivi anataka flat screen, akili kichwani. Sasa tunashindwa kumuelewa. Ni kwamba anachezea na sisi akili zetu au inakuwaje? Kwa sababu mimi nikiangalia kiukweli Abby Chams ameingia cha kike. Yaani Abby Chams ni Zuchu ajaye. Atateseka sana kwa sababu Harmonize hajawahi kuwa serious kwenye maisha yake ya mahusiano hata siku hii. Kinachoniuma zaidi, Abby Chams tuliambiwa bado ana usichana wake. Kinachoniuma mimi ni kumuona mama mkwe nyuma ya Harmonize na Abby Chams. Nikasema huyu ndio yule mama mkwe alikuwa anamtetea mtoto wangu jamani, hajaanza mambo mengi, hana mambo mengi, kwanza hapo alipo hana usichana wake. Nikasema Lord have mercy open us. Tunamuona mama mkwe nyuma.
Umeipigaje hiyo?
Yani pale nilipoona nikasema jamani, huyu mama naye nimemvua. Nilikuwa najua anampenda mwanae, anamlea katika mazingira mazuri. Nikasema kumbe watu sometimes unaweza ukawachukulia serious, kumbe wao wenyewe maisha yao ni utani. Kumwacha tu mtoto wake awe kwenye mahusiano na Harmonize, karibu kila kitu, kwa sababu Harmonize wakifika mwezi wa 6 mniite mimi.
Lakini mbona nasikia Harmonize anataka kumuoa na Abby Chams, anampenda kweli, yani yuko serious, anasema anataka kufunga naye ndoa.
Harmonize hajamuoa Sara, wako wapi sasa hivi?
Sasa si huku ya safari yuko serious kwa sababu huyu wa nyumbani kabisa
Haya, Kajala alimvisha pete akumvita.
alimvisha.
Haya, kiko wapi?
Sasa si vilishindikana, inabidi tuhamie upande.
Naye kwenda huku kwa kutakuwa kuna sababu tu yoyote itatokea itashindikana. Harmonize na Abby Chams. Mimi nasema Harmonize kila siku namwambia, kuna watu, kuna mastaa kibao wanatengeneza pesa mkwanja mrefu kwa sababu ya mahusiano yao. Sio Tanzania tu, hata Kenya. Yaani ile couple to the way kuwa pamoja, wanapata endorsement, wanapata nini. Lakini kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye tu anachukulia maisha yake ni utani utani, leo amemchukua huyu, kampenda huyu, kaenda gym, karudi, kamchukua huyu, kamtoa huyu, yale maisha yale haizi kufanikiwa kabisa kwenye mahusiano. Kama kweli anampenda Abby Chams. Mimi Harmonize sijawahi kumwamini kwanza. Siwezi kutoa ahadi kwenye maisha ya Harmonize. Sijui anasema atapata Grammy, sijui kisa tu kampenda Abby Chams sasa Grammy itakuja. Miaka yote yuko peke yake hajaje.
Mara nasema Harmonize sasa hivi amekuwa busy na mapenzi kuliko muziki.
Mimi Harmonize mlaumu kwa sababu kapiga ngoma sana. Yaani Harmonize ana mangoma mengi sana ambayo watu wanasikiliza mtaani, makali. Lakini sio shida. Kwenye upande wa mahusiano ananiangusha. Yaani hajawahi kuwa serious. Sijui ndo tuseme master wetu ana nini. Yaani msanii ambaye namuona yuko serious na maisha yake na mahusiano kwa sasa hivi ni Marioo. Yaani ana couple ambayo couple ambayo kabisa unaona ina heshima.
Na Paula eh?
Alikiba nilikuwa namtegemea lakini naona Alikiba naye kaniangusha. Hana mahusiano ambayo anasema kweli Alikiba ni huyu hapa ana mahusiano familia yake hii. Hana.
Kwa unavyoona, nani alianza kumapproach mwenzake kati ya Abby Chams au Harmonize?
Harmonize kamdanganya yule mtoto. Kaenda kumwekea asaki kichwani. Kamteka mazima mtoto wake.
Sasa alisema anampenda Asake, kwa hiyo inabidi aje kiasake Asake sasa.
Kwa Harmonize katumia yani Harmonize ni muuni.
Uasake.
Kaika uasaki fulani hivi anafanya yo you know bombo kla, kamchukua mtoto wa watu.
Mbona anasema ile project ya ngoma inakuja ngoma yake na
Mtasubiria ngoma sana. Walishafanya ngoma na wakufanya kiki yoyote. Yaani ngoma kwa Harmonize sasa hivi kufanya ni anafanya ngoma kali tu, hahitaji kufanya kiki aina yoyote. Hayo anayofanya ni trending yake ya maisha yake halisi. Yaani ndo maisha ya Harmonize alipo. Unaona kama utani utani, unaona kama kiki, lakini ndo maisha yake.
Harmonize wanasema sasa hivi bwana inabidi aende kama kakake Diamond kwa sababu Diamond yuko na Zuchu yule kipotable, kwa hiyo naye Harmonize na Abby Chams naye kipotable, kwa hiyo aende kama kaka yake. Vitu fulani amesema mambo hii watu wengine watu wazima sio na nini.
Naona sasa hivi kweli kawachana na kina Kajala. Unajua nao kina Kajala walikuwa wakubwa. Katafuta kipotable kama Abi, lakini sijui afanye nini ili nimwamini kwamba yuko serious na ule mtoto. Yaani ule mtoto anajua kabisa mimi niko serious na Harmonize, lakini Harmonize moyoni mwake tu anajua kabisa mimi siku mbili tatu miezi miwili ndamwacha.
Lakini chawa wake wataki ya mahusiano. Ukiona kama mtu kama Mwijaku unaona kama anapambania sana penzi la Kajala na Harmonize.
Kajala ameshaona kabisa Harmonize hayuko serious kwenye maisha, ndio maana anataka kuondoka. Yaani angekuwa kweli Kajala anamuona Harmonize anaishi maisha serious, asingekuwa mgumu kurudi. Angerudi. Kwani Kajala anaenda wapi? Wolper ana Rich Mitindo. Aunty Ezekiel anakusa. Tulikuwa tunategemea Kajala awe na Harmonize. Na ndo angekuwa ni mtu ambaye ana status nzuri. Yaani Harmonize ni mpambanaji, ana hela kuliko hao ambao nimewataja kina Whozu. Yaani Harmonize kidogo kwenye status nzuri. Akipigwa simu moja ikiita milioni 20 uhakika. Sasa kwani angemkataa? Kati Bongo Movie tunawajua. Ondo mlezi wa wana.
Mambo kuzana vipaji. Tuko vizuri. Mwaka umeanza, naona kwenye mitandao unavyopromote kazi zako. Kwanza hongera kwa endorsement na matangazo ambayo pia tunakuona siku hizi umekuwa balozi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna balozi, watu wametuamini, tunafanya kazi zao, tunafanya nao kazi kwa muda mrefu, miaka miwili mitatu, sio haba.
Ukijitafuta mjini unajipata.
Wewe ukijitafuta mjini unajipata, unapunguza mapepe, unafanya kazi.
Okay. Tunaenda kama balozi wa
Kimomwe Furniture.
bwana hatari. Naona Kimomwe Furniture pale.
Mnaona Kimomwe Furniture, kuna Kimomwe Motors, wote hawa ni ndugu. Na tunafanya nao kazi, tunafanya nao kwa, tunaheshimiana, tunafanya kazi kwa heshima.
Okay.
Mambo yanaenda. Ngoja niwaitie bosi wangu. Tajiri Kimomwe. Huyu ni bosi kabisa jamani.
Kumbe yuko kabisa.
Anaitwa Kimomwe Furniture. Anafanya kazi zote zinazohusu furniture,
Kaa hapa tajiri bwana.
makabati, madirisha, aluminium, balcony anatengeneza. Ukitaka kabati za jikoni, kabati za nguo. Jamani, huyu ndo tajiri kabisa, anaitwa Kimomwe Furniture. Usione tunapiga umbea tu. Tunafanya kazi na watu kama hao.
Matajiri waga waongei sana.
Haongei sana. Kwa nini haongei sana?
Tajiri kwema.
Kwema
Kazi inaongea.
Tuko vizuri.
kwema, karibuni sana, karibuni sana.
Nimefurahi sana kukutana na leo wewe bwana. Tunakuona kwenye mitandao Kimomwe Furniture, Kimomwe Furniture, Kimomwe Furniture. Kumbe tajiri ndo huyu bwana.
Eh bwana, nashukuru sana kwa ujio wenu leo. Ni big surprise and I think ni kitu kizuri sana mmefanya kama balozi, kama familia, tuwe pamoja kama tulivyokuwa pamoja kwa miaka mitatu minne. Yani jambo la kushukuru kwa kweli.
Naona kazi zako, makabati safi kabisa ya ndani, makabati ya aina tofauti tofauti. Tumeona pia ulifanya kazi na Mwijaku ile.
Ya tulifanya kazi na Mwijaku, bro Mwijaku alitusupport na nafikiri tumemfanyia kazi yake nzuri. Upande wa wateja ni ambassador wetu mzuri sana kwa sababu tumefanyia kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. So yeah.
Okay. Sawa, kwa mtu ambaye anatamani kufika Kimomwe Furniture, umpe location.
Yeah, okay. Kimomwe Furniture tuko Mbezi Beach, Africana kama unaelekea Juliana, before Juliana tuko barabarani kabisa opposite na FK International School, tuko upande wa kushoto utaona kuna bango kubwa Kimomwe Furniture. Karibuni sana.
Okay. Balozi kama balozi. Kwa mtu ambaye anajenga kupitia Kimomwe Furniture, unamshauri nini?
Mimi kama mzoefu ambaye nimepita kwenye mambo ya ujenzi, changamoto ni nyingi sana. Mafundi makanjanja ni wengi na watu wanavamia kutokana na bei. Lakini ukija Kimomwe Furniture unapata quality nzuri ya kazi, hugombani. Hamna mtoto hapa utagombana naye, hamna mtu ambaye sijui umempa hela uchochoroni ndio hivi kachimba kachimba, mtu ukija ofisini umuone. Kimomwe Furniture ni uhakika wa kazi 100%.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi amekusikia.
Jamani, tunauza pia vyombo. Yaani tunakutengenezea kabati la jikoni, tunakujazia na vyombo vyenye quality ya nyota 5.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.